Hadithi ziko nyingi, lakini kwa sababu ya wakati tuchukue hadithi tatu tu ili tupate sifa zake. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Imam Bukhari ambapo amesema Mtume akasema kwamba innahu rajulun, huyu Dajjal ni mtu kwanza tujue, sio jini wala sio malaika wala sio kiumbe ajabu ajabu, ni mtu. Innahu rajulun, ni mtu, shabun, kijana, qatat, ni kijana kabisa mbichi. Sifa ya kwanza katika hadithi ya Imam Bukhari. Sifa ya pili, jasimun, ana mwili kidogo hivi, sio mnene lakini ana mwili kiasi, mwili wake umejaa, jasimun. Sifa ya pili. Angalia ndugu zangu, Mtume anatupa wasfu kiasi ya kwamba kila mtu apate kumjua atakapomuona. Sifa ya tatu, ahmar, huyu bwana atakuwa ni mwekundu, hawi mweupe wala mweusi, atakuwa ni mwekundu. Mtume kasema ahmar katika hadithi ya Imam Bukhari. Sifa ya nne, ja'du rasi, ja'du arrasi, yani kichwa chake, nywele zake sio za singa sana zile za kuchuruzika, wala sio za kipilipili kama hizo sisi. Nywele zake za kati na kati zimepinda pinda, zina waves, zina mawimbi mawimbi hivi. Mtume kataja. Ukiona jambo Mtume kalitaja muhimu hilo, ndio maana Mtume kasema mpaka nywele zake zikoje. Sifa ya nne. Sifa ya tano ndugu zangu, a'warul aini, jicho lake moja ndo limezibwa, kaannaha anaba tafia, kama vile ile zabibu iliyovia. Zabibu ukichukua katika kile kitungu cha zabibu unapata nyingi ziko ndani yake mbivu, nyingine kadha, kuna nyingine zimevia, imekuwa alafu haijakuwa sawa sawa, imevia, ndio jicho lake litakuwa hivyo, katika sifa ya tano ambayo Mtume sasa anaitaja. Haya yamekuja katika hadithi ya Imam Bukhari. Ama katika hadithi ya Imam Abu Daud katika Sunan amesema atakuwa rajulun, ni mtu vile vile, lakini kasir, mfupi. Unganisha na kule ana mwili. Sasa hapo unaambua mfupi, sio kama wanavyodhani watu wengine itakuwa bonge la jitu ana kifua kama mnyanyua vyuma. Hapana, sio kama John Cena akiingia watu wote wanasema jamaa vipi, amna. Mfupi, mfupi na ana mwili kidogo hivi uliojaa, rajulun kasir. Akasema tena Mtume afhaju. Afhaju maana yake miguu yake imeachana, imeachana, imepinda hivi. Kwa wale watu wa mpira wanasema kama Luis Pereira, miguu imepinda hivi. Kwa kifupi ana matege, miguu yake imepinda hivi, ana matege, inaacha nafasi kubwa katikati, alafu kama imepinda kidogo hivi, miguu yake iko hivyo. Haya yamekuja katika hadithi ya Imam Abu Daud. Yote haya mtu atueleza tujue kwamba huyu kiumbe ana mapungufu, haiko sawa, haiko sawa. Usije ukadanganyika. Mwenyezi Mungu ana sifa za ukamilifu, huyu ana sifa za upungufu. Kwanza, jicho halioni moja. Pili, miguu imepinda, utafuta sentafu iko hivi. Hapana, huyu hawezi kuwa Mungu. Tukaenda katika hadithi ya Imam Ahmad, hiyo ni sifa nimetaja ya saba, na tumesema tutaji kiasi ya sifa 11 hivi au 10 ili mjumuisho wa hadithi tatu, hadithi ya Imam Bukhari, ya Imam Abu Daud na sasa hadithi ya Imam Ahmad. Hadithi ya Imam Bukhari tumepata sifa 5, hadithi ya Abu Daud tumepata sifa 2, na hadithi ya Imam Ahmad tumalizie kwa sifa zilizobakia. Anasema Mtume msemo, amma masihu dalala, ama huyo masihi mpotofu, fahuwa a'warul aini, yeye atakuwa jicho lake moja lime halioni, pofu. Ajla aljabha, ajla aljabha, ile paji lake la uso hapa ni pana. Sifa nyingine hiyo, hana uso uliochongoka, hapana, paji lake hapa la uso ni pana hivi, bichwa bichwa kidogo hivi, paji lake ni pana. Sifa mnaziona ndugu zangu hizo. Kwanza kikaka, kifupi, kina matege, uso wake mpana, paji lake la uso. Hiyo ni sifa ya 8. 9, aridhu nahri. Aridhu nahri, yani mabega yake yale mapana hivi, mabega yake mapana, yani ana kifua kikubwa kutokana na mwili wake ulivyo. Na 10, ana inhinaa. Inhinaa ni kupinda kidogo hivi, na watu wengi walikuwa na mwili wanapinda kidogo hivi. Hizo ni sifa takriban 10 tumezitaja kwa kifupi za kuweza kumtambua. Kila mmoja anapiga picha kama hii anakuwa nayo.